Najiuliza mengi maswali, ni vipi itakuwa mambo yakibadilika kati yetu? Je, utanipenda, utanitunza nikipata kilema? Je, utanijali na kunilinda? We utaniheshimu, utanitenda wakati wote, visa vitopata nafasi kati yetu. Mimi nasema nawe, ninataka majibu kutoka kinywani mwako, utabaki nami nikipoteza kipaji nilichopewa na Mungu. Thank you. Hi everyone, naitwa Alice Kela, natokea THT Nyumba ya Vipaji. Wimbo huu niliutunga muda mrefu kidogo, but nilikuwa nimekaa nikafikiria mahusiano. Nilifikiria zaidi upande wa mahusiano. Watu wengi wanapendana kipindi cha furaha tu, hatufikiriagi before kuwa na mtu ambaye unahisi unampenda au fikiriagi mara mbili, maybe akipata tatizo fulani unahisi unaweza ukampenda au unaweza ukabadilika. Hatupimagi upendo upande wa mabaya, tunapimaga kwenye vitu vizuri tu. Kwa nilikaa nikafikiria nikasema, hivi mimi sasa hivi ni Alice, nina mtu ananipenda, anasema ananipenda. Je, ikitokea sio Alice huyu anayeniona sasa hivi, niko tofauti, maybe nimepata kilema, maybe nimekataliwa na ndugu zangu, ataendelea kunipenda kama anavyonipenda sasa hivi? So hapo ndipo idea ya kuandika hiyo nyimbo ilipokuja.
Hey, hey,
Kwanza kabisa ujumbe wangu mimi na Diamond viko tofauti kabisa. Yeye kaongelea mada nyingine tofauti na mimi tofauti. And sidhani kama idea niliyoimba mimi labda kwa sababu mimi nilitangulia ndo aliifuata kutoka kwangu, hapana. Kwa sababu ni watu wengi wameimba kuhusu kupendana pendana, kuhusu je utanipenda. Sio mimi wa kwanza nilianza kuimba je utanipenda. Alikuwepo kuna msanii aliimba je utanipenda mimi nisipong'ara, je utanipenda mimi nikiwa fukara, mtu kama huyo. So sidhani kama ametoa kwangu, na yeye nahisi alikaa na idea zake akafikiria akafanya kitu kama hicho.
hey, hey.
Idea ni zile zile za siku zote zinazojirudiaga, lakini niliamua niweke tofauti kidogo. Idea ni kwamba nampenda mtu lakini kumwambia nilishindwa. Kwa kipindi kirefu nilikuwa nampenda lakini nilishindwa. Lakini sasa ile siri imekaa muda mrefu mpaka sasa imekuwa si siri tena, imebidi tu niseme ukweli itoke. Kwa hiyo nilikaa studio na Ima the Boy tukafikiria idea kama hiyo, lakini tukaamua tuitwist kidogo, tusiende moja kwa moja kumuelezea mtu nampenda, tuigeuze kama ilikuwa ni siri kwa kipindi kirefu lakini imebidi isemwe. So ndo jinsi idea ilivyokuja. Nakupenda wewe, wewe, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda wewe, wewe. Yes, hiyo ni chorus ya wimbo wa Siri Si Siri. Na video mazingira niliyofanyia ni ya hapa hapa Tanzania. Sijafanyia sehemu nyingine nje ya nchi, hapana. Ni mazingira ya kawaida tu, lakini ni ya kiubunifu zaidi. Kuna Uafrika mwingi, kuna vitu vingi vizuri vizuri.
Ima the boy, the boy. Siri, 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 si siri tena, kutoka moyoni mwangu we upotele, wanijua na kujua we. Hey, hey, hey.
Changamoto kubwa ninayokutana nayo, watoto wa kike wengi hatuaminiki. Hatuaminiki kwa sababu kwanza kabisa inatambulika kwamba watoto wa kike hawakai muda mrefu kwenye game. Wanakaa muda mfupi, wengine wanarubuniwa, wengine wanalewa sifa, wengine wanaingia tu kwenye mikumbo ya maisha, wanaanguka, hawadumu muda mrefu kama wasanii wa kiume. Kwa hiyo Inawawia vigumu sana wasimamizi wengi wa mziki kuamini watoto wa kike moja kwa moja, maybe mpaka akutesti kwa vitu vingi, yani kiheshima kinini, kwa sababu watoto wa kike tunabadilika sana. So hivyo ndio vitu ambavyo vinatuia vigumu sana watoto wa kike, lakini vingine ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha vipo.
Hey, hey,
Mkubali sana Ben Pol. Najua kukikucha nitajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijali huwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Nimekupendea nini? Thank you.
Asante sana.